Kiasi ambacho Mungu anakuona. Amen.
Amen.
Huo ndio unyenyekevu. Haleluya.
Amen.
Unyenyekevu ukiwepo, ukikaa unyenyekevu sehemu, mambo ya mazuri yote ni ya kwako. Unyenyekevu unavuta mambo mazuri, kwa sababu unyenyekevu upo ndani ya pendo. Kwa hiyo ukiwa na unyenyekevu, tunajua upendo tayari unalo. Amen.
Amen.
Mfano mzuri kama yule pale brigedia yule anakuja hapa, mwanajeshi. Ukimwona amevaa kijeshi yule utakimbia na mavazi yake. Unasema hivi siku akija hapa amevaa pia hapa afanya vile. Ukimwambia mwanangu anafanya kabisa. Yaani kashuka, aangalie cheo chake, aangalie kiti chake alichokuwa nacho.
Mm.
Unyenyekevu hauangalii cheo chako wala nafasi yako.
Mm.
Hata makazini, ukiwa mnyenyekevu sana kwenye nafasi za kazi, utapendwa na utaongezwa nini? Mshahara na vyeo.
Amen.
Na bosi atakupenda mnyenyekevu.
Mm. Amen.
Si zaidi baba yetu wa mbinguni. Leo hii watumishi wengi wameshindwa kupata upako kwa sababu si wanyenyekevu. Wengine wana roho za kujivunia, zijivuna. Akipewa anatukana watu, akipewa anaanza nyodo. Sasa mnyenyekevu wa roho anayepondeka ndio anaangaliwa.
Amen.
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 Si umeelewa?
Mm.
Unyenyekevu ndio unaleta baraka. Hakuna kitu kingine cha baraka. Unyenyekevu, ukiwa mnyenyekevu baraka zitakuja.
Amina Baba.
Una matusi, una mashindano yasiyo na msingi, upumbavu hauna, wewe umetulia kwenye mambo yako. Na unyenyekevu sio ujinga. Unyenyekevu kiukweli ni ustaarabu wa kiungu ili maisha yaende.
Amen.
Ukiwa mtaani pale, mume wako akionekana sio mnyenyekevu, mtaani watu kuupendeni. Unasema nyumba ile baba mwenye nyumba ukienda, yani anakuheshimuni hata kama ni mtoto mdogo anawaheshimu. Mama mwenye nyumba ile, yani hata mtoto mdogo akija anamheshimu. Ndio stage kubwa ya kukua na kumshinda adui.
Amen.
Wachawi, na mbinu kweli, wachawi ni wanyenyekevu uchawi wao wewe. Mama, yoshe kuwakuta. Wewe wako huja kuona hata ukilala usiku. Mama leo wachawi ni wanyenyekevu mwanangu. Wako very humble. Wanaheshimu ufalme uliowatuma kufanya kuloga. Amen. Na ndio maana wanawashinda watumishi wa Mungu wengi kwa sababu yani mambo ya kiroho haya.
Amen.
Mimi niwaambie kwa niwafundisha maskofu. Tunaofanya nao kazi hapa duniani, wenzetu waganga, wachawi, mambo ya rohoni, wa kuanga, kuagiza, hawa jua jinsi ya kuwashinda.
Mm. Amen.
Kwa sababu kazi wanafanya wewe na wao wanafanya hivyo hivyo wao.
Mm.
Sasa kama upo huku kwenye ufalme huu lakini sio mnyenyekevu, hauwezi kumshinda mchawi hata mmoja, nakwambia utakuta siku unalia.
Mm.
Huwezi.
Amen.
Kwa sababu unyenyekevu ni stage kubwa ya ukuaji.
Mm.
Ninawakisheni, mtu ambaye sio mnyenyekevu hajakuwa kiroho.
Amen.
Wokovu hajaujua.
Mm.
Amen.
Amen.
Ukiokoka kupenda sio ombi, lazima. Na ukishapenda unyenyekevu unashuka wenyewe. Haleluya.
Amen.
Ukiokoka pendo inakuja wenyewe, na pendo kishakuja unyenyekevu unakuja wenyewe.
Amina Baba.
Kwa ikitokea tu mwanangu, pa wewe umeokoka, basi unyenyekevu unakufuata,
Amen.
pendo inakufuata.
Mm.
Thamani ya wokovu wako ipo kwenye kunyenyekea, hata magotini.
Amen. Mm.
Ukinyenyekea unapata thawabu.
Mm.
Amen.
Amen.
Lakini